Tuliweza kuangazia maudhu ya jinsi ya kupata khushu' katika sala. Tukasema aweza kuwa mmoja wetu anaswali na akimaliza kuswali ile swala ima inamwombea ama inamlaani. Ikiwa mtu atahifadhi swala vizuri kwa khushu' na moyo wake iko pale na yuazingatia maneno anayoyasema, swala inamwombea, inamwambia hafidhaka Allahu kama hafadhtani, Allah kuhifadhi kama ulivyonihifadhi mimi. Swala inamwombea ikienda mbinguni. Na mtu akiwa ni mwenye kupuuza swala, anaposwali lakini akili yake iko mbali, inamlaani, inasema dhayaka Allahu kama dhayatani. Swala inakuapiza, inasema kama vile ulivyonipuuza Allah naye akupuuze, waliyadhu billah. Tukaeleza kwamba ulama wametaja sababu nyingi vipi tutapata khushu' katika swala, na tukasema mmoja katika ulama wa sasa wa zama hii Sheikh Muhammad Saleh Al-Munajjid fakallahu asra alisema ya kwamba kuna sababu 33, 33 reasons ya mtu kupata khushu' sala, au 33 ways of gaining khushu' in sala. Ni kitabu ameandika kwa lugha ya Kiarabu na inapatikana, imefasiriwa kwa lugha ya Kiingereza. Na kupata khushu' ndani ya swala ni muhimu sana. Asema sallallahu alayhi wasallam, khamsu salawatin iftaradahunna Allahu ta'ala, swala tano Mwenyezi Mungu amewafaradhishia. Man ahsana wudhu'ahunna wa salahunna liwaqtihin, yule ambaye atakayehifadhi wudhu kabla swala na swala hizi akahifadhi kwa wakati wake, wa atamma ruku'uhun wa khushu'uhun, akaweza kutimiza rukuu akarukuu kisawasawa na khushu' akaweza kuwa nao katika hizi swala tano, kana lahu ala Allahi ahdun an yaghfira lah, huyu ajue kwamba Allah amemwahidi atamsamehe. Waman lam yaf'al, na yule ambaye hata tawadha vizuri au hata swali vizuri au hata swali kwa wakati wake au hata hifadhi rukuu wala hata hifadhi khushu', waman lam yaf'al, na yule ambaye hata kaifanya hivyo, falaysa lahu ala Allahi ahd, huyu hana ahadi na Mwenyezi Mungu. Ahadi ya kusamehewa ni kwa yule ambaye atakayetimiza haya mambo ndani ya swala, na yule ambaye hana haya mambo katika swala yake, hahifadhi kwa wakati wake, hahifadhi tahara na udhu katika swala, hahifadhi khushu' katika swala, hahifadhi rukuu katika swala, basi mtu kama huyu hana ahadi na Allah subhanahu wa ta'ala. Inshaa ghafara lahu wa inshaa adhabah, huyu huenda akatiwa ndani ya adhabu au huenda akasamehewa. Lakini yule atakayehifadhi, it's guarantee, Allah amempromise na Mwenyezi Mungu anatimiza ahadi yake. Katika hadithi nyingine kuonesha umuhimu wa khushu', asema sallallahu alayhi wasallam, man tawaddaa fa ahsana alwudhu'a thumma salla rak'atayn yuqbalu alayhima biqalbihi au yuqbilu alayhima biqalbihi wa wajhihi, wa fi riwaya la yuhaddith fihima nafsu ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Sikizeni hadithi hii. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man tawadda, yoyote ambaye atakayetawadha, fa ahsana alwudhu'a, na wudhu wake akatawadha kisawasawa, thumma salla rak'atayn, akaswali raka mbili, yuqbilu alayhima biqalbihi wa wajhi, na ndani ya swala yake ameelekeza uso wake kwa Allah, inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard, yuqbilu biwajhihi wa qalbihi, na moyo wake amemwelekezea Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika riwaya anakuwa ni mwenye kujishughulisha na kuzungumza na Allah, wala hajishughulishi na mambo yanayopita katika akili yake au yale fikra na mawazo shetani anayemtupia katika akili yake. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yote uliyofanya kabla hizo swala raka mbili Mwenyezi Mungu anakusamehe. Sasa ulama wamesema kwa jumla sababu ya kupata khushu' inarudia mambo mawili. Ukiingilia, kuna mambo ambayo yanakusaidia kupata khushu' na kuna mambo ambayo yanakushughulisha usipate khushu'. Ukitaka kupata khushu' yanarudia haya mambo mawili.
Yale mambo yenye kukusaidia kupata khushu' lazima uje nayo, na yale ambayo yanayokushughulisha usipate khushu' lazima ukae mbali nao. Tapata mfano kila mmoja katika mambo ambayo yanayokusaidia upate kuswali khushu', upate khushu' ndani ya swala ni kubadilisha adhkar tofauti tofauti. Mathalan, katika dua ulistiftah, kabla hujasoma surat al-Fatiha, ukasema Allahu akbar, ukawa ni mwenye kuingia katika takbirat al-ihram. Kabla kusoma surat al-Fatiha kuna dua ulistiftah aina tatu. Kuna wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wama ana min al-mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Hii ni aina moja. Ukitaka kupata khushu' usisome katika hii moja katika kila swala, badilisha badilisha. Au waweza kusema subhanaka allahumma bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Au waweza kusema allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib allahumma naqini min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas allahumma ighsil khataayaya bil ma'i wath-thalji wal barad. Hii ni sababu ya kupata khushu', bimaana wabadilisha badilisha adhkar, inakuwa hauko katika uniformity. Unaingia katika swala, mara siku moja swala dhuhuri unasoma hii, mara asri unasoma hii, mara maghrib unasoma hii. Hii husaidia katika kupata khushu'. Inakosekana kitu inajulikana kama monotony katika hali ndani ya swala. Ukiwa kila siku ni wajahtu wajhia wajahtu wajhia wajahtu wajhia, utakuwa ukisema hiyo wajahtu wajhia saa zingine bila hata kufikiria yale unayoyasema. Ndipo ulama wakasema badilisha badilisha adhkar. Hii ni katika sababu ya kupata khushu'. Jambo lingine yenye kusaidia kupata khushu' ni uepukane na mambo yenye kukushughulisha usipate khushu'. Mathalan, unapoingia katika swala hutakikani toa msahafu hapa, Qur'an. Unapoingia ndani ya swala hutakikani kuswali mahali ambapo watu wanapozungumza au kunapokuwa na fujo, bali hata yule anayesoma Qur'ani ndani ya msikiti na mtu anaswali, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza tusiwe ni wenye kusoma Qur'ani kwa sauti ya juu tukamshughulisha yule anayemswali. Kwa hivyo mwenye yote mwenye kupata khushu', japokuwa Sheikh ametaja sababu 33, lakini hizi sababu 33 goes back to this two formula: kufanya yale ambayo yanayokusaidia na kuepukana na yale ambayo yanayokufanya usipate khushu'.